Sasa haya sasa, TPDC, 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 TPDC. Haya jamani, kamba iende jamani, TPDC, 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 TPDC. Wamegaragaza
Unajua, michezo ni njia moja ya kipekee sana ya kujitangaza kwa hizi taasisi.
kuiactivate. Maneno ya kitaalamu sana, kuactivate
Kwanza kuna networking ya kutosha kabisa inafanyika hapa, lakini pia kuna kuweka afya zetu fit.
mambo haya. Picha na rekodi tafadhali, fainali huko juu muweze kuziandikisha.
Michezo sisi tunaamini kabisa kwamba tunaposhiriki kwenye michezo tunakuwa fit na inatusaidia hata tunapokuwa kwenye sehemu zetu za kazi kuweza kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa.
Kwa wakati huu wale wote ambao wako uwanjani
Kwa hiyo nia ni kukusanya haya makampuni mbalimbali ambayo safari hii tunashukuru sana udhamini tuliopewa na Asas pamoja na CRC, bila kuwasahau GardaWorld,
tunaomba tuje juu huku. Wanaopiga picha pia nilikuona ni vizuri wapige picha wamalize waje huku juu. Timu zote, washiriki wote, tunaomba mje kwenye jukwaa.
waliotuwezesha kufanya hii bonanza hii ya kipekee kabisa, na tunawashukuru sana kwa kweli.
Ambao mnakwenda warm up, naomba mje kwenye jukwaa.
Unaambia nini makampuni mengine kuiga Asas ilivyokusanya makampuni mengine kufanya michezo kama hii?
Mnaopiga picha mkimaliza tu naomba mje kwenye jukwaa.
Unajua, mwenye macho haambiwi ona.
Washiriki wote wa Asas Corporate Sports Day, naomba mje huku juu kwenye jukwaa.
Inatakiwa ielewe kitu moja kwamba lazima mtu ujitangaze. Asas anajitangaza sana kupitia michezo kama hii, lakini utakuta kama makampuni mengine yanafanya jitihada kubwa kubwa, alafu hawapati turnout kama hii.
Asanteni sana
Just imagine leo hapa tuna makampuni zaidi ya 12 ambayo yanashiriki kwenye hii bonanza. Tuna zaidi ya watu 600 ambao wanashiriki kwenye hii bonanza.
washiriki wote, tafadhali naomba tuzingatie hili. Akiba Commercial, naona bado mnapasha, naomba mje juu kwenye jukwaa.
Hawaoni kwamba ni njia moja ya kujitangaza sana hii, haswa tunapozungumzia the corporate world.
Naitwa Charles Akwilini Chitikitira.
Kuna mchezo ambao mimi naupenda wa kubofya bofya.
Mimi ni meneja wa afya, usalama, mazingira na ubora wa huduma wa Asas.
Kwa hiyo wakati wa kupata chakula cha mchana umefika, ambapo kamati maalum itakuja kuchukua timu moja baada ya nyingine au washiriki kutoka kampuni moja hadi nyingine kwenda kupata lunch, na mara baada ya hapo kupata chakula cha mchana, tutaendelea na zoezi letu la michezo.
Leo tuna furaha sana kuwa wadhamini wakuu kwenye shughuli hii ya leo. Na kimsingi sisi tunaamini kwamba kwa watu kushiriki kwenye michezo, moja tunaita udugu, pili tunajenga afya, lakini tatu tunawaambia watu kwamba wanywe maziwa kwa afya yao.
Lakini kwa sasa
Angalia leo watu wameshiriki kuvuta kamba, wameshiriki kucheza mpira wa miguu, wamekimbia riadha.
tutaambiwa rasmi nani wataanza kwenda kuchukua chakula, wakifuatiwa na nani na nani, na mara baada ya hapo tutaendelea na michezo mingine, ambapo mchezo unaokuja hivi sasa kutakuwa kuna fainali ya basketball ambayo itakuwa kati ya,
Yote Asas inasema lazima tuje pamoja, tushirikiane pamoja. Baada ya kazi kuna fursa ya kuzungumza na kuongea, alafu tukirudi kazini tunakuwa na nguvu zaidi.
Mmeona hapa imeshiriki corporate ambazo zina uwezo.
nikisema basketball maanisha mpira wa kikapu,
Ndio.
Kwa nini msisaidie pengine timu zile zisizojiweza na ili kuwasaidia waweze kupanda mbele za hasa vijana?
itakuwa kati ya TPDC na Akiba. Kwa hiyo kwa sasa tusubiri utaratibu wa kwenda kupata chakula cha mchana, na mara baada ya hapo tutaingia moja kwa moja katika sehemu ya pili ya michuano.
Tunafanya sana, ni vile tu kwa sababu pengine hawatangazi, lakini tunafanya sana. Hii ni sehemu tu ya kazi ambayo Asas inaifanya kwenye jamii, lakini tunafanya vitu vingi sana.
Asante.
Tuna sponsor Ndondo Cup, tuna sponsor kila maeneo. Kwa hiyo ni sehemu tu, tunafanya vitu vingi sana.
Ya, jina langu naitwa Fredi Chaji. Sisi kama Akiba Commercial Banking tuliona ni vyema tushiriki kwa ajili ya kuwapatia kidogo energy wachezaji wetu na kufanya networking na makampuni mengine, at least waweze kujuana na kampuni zingine na kufanya kidogo mili ichangamke.
Asante sana DJ, asante. Utaratibu ambao nimepewa hivi sasa ni kwamba sehemu ya kwenda kupata mankuli ipo chini tu hapa.
Na kwa nini hamwendi zaidi pengine kusaidia timu zile ambazo hazina uwezo kwa ajili ya kuendeleza michezo kama hii?
Kwa hiyo watu wa kwanza kwenda kula hivi sasa watakuwa ni TPDC. Sio kwamba wameshinda na wa kwanza,
Kwa nini? Sorry.
Labda hamna mpango wa kusaidia timu ambazo hawashiriki kwenye mashindano mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza vipaji hasa
hawako wengine, wana mechi, wana fainali muda huu. TPDC naomba mshuke chini mwende kuchukua chakula.
Kama sponsorship. Of course, yani nadhani tumekaa na organizer hata alivyotufanya mara ya kwanza, tulisema mashindano yanayokuja tujitahidi tuweke timu ambazo zitakuwa sio corporate, ni timu za under 16.
Team TPDC ikifuatiwa na timu Akiba. Akiba pamoja na TPDC na TPDC wakapate msosi hivi sasa mara baada ya wao kurudi, kwa sababu hawataki vurugu pale.
At least under 16 na under 14 kama tutapata, ili tuweze kupata at least vipaji viwili vitatu.
Naitwa Nasoro K Nasoro. Kampuni yangu ni Great Lakes Freight Limited. Tumeamua kushiriki michuano ya Asas Corporate ili tuweze kupata uzoefu na kupata ushirikiano na makampuni mengine na tujifunze baadhi ya vitu kutoka kwa wenzetu, kwa sababu sisi ndio mara ya kwanza kushiriki tournament kubwa kama hii.
Mnaambia nini kampuni zingine kushiriki kwenye michezo?
Kwa kweli tumepata mambo mengi kupitia mashindano. Kwanza tumeweza kujuana na makampuni mengine na pia tumeweza kupata uzoefu kwa wachezaji wetu, kwa sababu mashindano haya yametupa uzoefu. Kampuni zingine wajitokeze nao kwa wingi kushiriki mashindano hayo, kwa sababu kuna mambo mengi ya kujifunza. Moja, kupata ushirikiano na makampuni mengine. Mbili, kupata kama hivyo uzoefu kwa wachezaji, kwa sababu sisi kushiriki katika mashindano haya kumewapa hata hamasa viongozi wetu the way tulivyokuwa tunacheza.
Kwa sababu mechi ya kwanza tuliweza kupata tabu kucheza na Azania, walitufunga. Mechi ya pili tumecheza vizuri mpaka mabosi wetu wameona kweli tunayo timu. Kwa hiyo wamepata hamasa ya kushiriki kwa mashindano mengine. Kwa hiyo nawahamasisha timu zingine nao wapate kushiriki ili tupate kujuana zaidi.
Kwenye jukwaa hapa juu sasa hivi washiriki wote wa TPDC waliovuta kamba wale 8 wapande juu ya jukwaa hivi sasa.
Nidhamu ya kazi, wala sio mazoezi, nidhamu ya kazi ndio imetufanya tupate ushindi leo. Kama kawaida, nafikiri unatufahamu TPDC tuko well organized chini ya mkurugenzi wetu mkuu Dr. James Mataragio, anaimarisha michezo sehemu za kazi.
Paparasi au wale wapiga picha wetu pia waje juu.
Kwa hiyo ushindi huu ni zawadi kwake.
Hawa.